Na mamilioni ya wanawake hufariki dunia kutokana na kutoa mimba kwa njia ya hatari. Na mjadala kuhusu tendo la kutoa mimba linapochipuka huzua hisia mseto. Nchini Kenya, wasichana wenye umri mdogo wamekuwa wakikumbwa na matatizo mengi ikiwemo ya kisaikolojia kutokana na tendo la kutoa mimba. Hubbah Abdi anaangazia swala la kutoa mimba jijini Nairobi na hatua ya wazazi kuwapa watoto wa kike dawa za kupanga uzazi ili kuzuia mimba za mapema.
Maisha katika vitongoji duni jijini Nairobi mara nyingi huwa ni dhiki na taabu, na wengi wa wasichana hujipata wakiwa wajawazito wakiwa na umri mdogo. Zena ni miongoni mwa wasichana waliopata ujauzito na kujaribu kutoa mimba kwa njia nyingi. Hali ya umaskini ikimfanya kuwaza njia ya pekee ya kuendelea na masomo yake ni kuavya mimba ili kuepuka aibu.
Ambapo kuna ma pregnancy zingine zinakuanga ngumu kutoka. Kama for the first time nilikuwa nimejaribu ile ya kuna matembe, more types of tembes. So vile nilijaribu hizo matembe ikakata kutoka. That was the first method. So vile nikarudi home, vile nirudi home ikakuwa ikaanza kubleed, lakini haijatoka. Kuna ile yenye ilibaki. So sikuwa na option nyingine tena, nikienda kupimwa tena niko nayo. 'Cause ilikuwa ya 3 month. Nikienda kupimwa tena iko nayo. So ndo tena nikarudi tena huko huko. Nikaanza kufanywa ile ya kupampiwa, ile ya kutoa huko damu.
Kulingana na Wizara ya Afya nchini Kenya, mamilioni ya wasichana huavya mimba kwa njia isiyokuwa salama. Katika mitaa duni, asilimia kubwa ya wasichana wanaoavya mimba kupitia mikono madaktari ambao ni bandia kama vile Zena, mara nyingi wamekuwa wakikimbilia zahanati wakiwa hali mahututi na wengine hata kufariki.
Kuna ile time pia watoto wengine wanashindwa kuenda kwa daktari sababu wako na ile stigma, ile kuogopa kuface ama kuelezea mtu mwingine ya kwamba nimefanya kitu fulani. Pia wanaogopa pia wazazi wao wasijue. Juu wengine pia wanafanya zile vitu kama wazazi hawajui.
Ni kufuatia hatua ya watoto wa kike kupata mimba za mapema, kuavya mimba na hatari inayowakabili, ndipo baadhi ya wazazi walichukua hatua ya kuwapa watoto wao dawa za kupanga uzazi ili kuzuia mimba za mapema. Hata hivyo, shirika la kidini la Crisis for Pregnancy jijini Nairobi, ambalo huwapa nasaha wasichana wasiavye mimba na badala yake kulea watoto, linapinga hatua ya watoto wenye umri mdogo wanaopatiwa dawa za kupanga uzazi.
Sasa wakati tunaruhusu kupeana habari ya wa kupanga uzazi kwa watoto, sijui ni kitu gani tunawaambia, because hapo mi nafikiria watoto wanafaa waambiwe ukweli, kwa sababu hakuna kitu umekinga. Ni kama kumruhusu sasa aende afanye.
Mjadala kuhusu swala la kuavya mimba limekuwa likizua hisia kali nchini Kenya, hisia ambayo inawiana na katiba ya Kenya ambayo imetaja hatua hiyo kuwa hatia ila kwa wale ambao wako katika hatari. Hata hivyo, shirika la Marie Stopes nchini Kenya inashinikiza kuwa wasichana wana uhuru wa kuavya mimba ila kwa njia salama.
In countries where abortion is safe and legal,
Mataifa ambayo yameruhusu kisheria utoaji mimba, wanawake hawafariki kutokana na utoaji mimba ambao sio salama. Na mataifa ambayo sheria zake haziruhusu utoaji mimba na kuwa ni hatia, wanawake wengi wanafariki kutokana na utoaji mimba kwa njia isiyokuwa salama, na hilo halifai na tunapinga hilo.
Mwaka jana bodi ya filamu nchini Kenya ilipiga marufuku shirika la Marie Stopes kufanya kampeni iliyolenga kuhamasisha juu ya utoaji mimba kwa njia salama, hatua iliyofanya shirika hilo kusimamishwa kwa muda dhidi ya kutoa huduma zake. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.